SABINA CHEGE, makofi ya kilo kilo, wapi makofi?
Piga makofi. Yes.
DJ.
Asante sana Mheshimiwa Oscar Sudi. Watu wa Kapsaret, Chamge, mko salama? Mnakuanga hivi ama ni leo kuna wageni? Mumetukaribisha hapa Kapsaret. Hebu nione salamu basi za hapa. Bwana Yesu asifiwe. Yangu yatakuwa machache sana. Kwanza ni kumpongeza mheshimiwa wenyu, na leo tumekuja kitu inaitwa benchmarking, na mnajua Oscar anaitwa mkarabati. Leo mmeona ukarabati ama hamjaona? Mumeona? Mumefurahia zile project ameleta? Mumefurahia? Na sisi tumekuja kusema ya kwamba tunafanya kazi pamoja, na sisi tuna support maneno ya empowerment. Hii maneno nimeona, nimezunguka pale kutoka kwa yule yuko saloon, kinyozi, watu wa bodaboda mpo ama mpo? Watu wa bodaboda mpo ama mpo? Mumeshikilia ama mjashikilia? Mimi nimesema kama viongozi tulisema tutafanya kazi pamoja, kwa sababu the next election itakuwa 2027. Na sasa wakati tuko hapa ni wakati wa kufanya kazi, sio wakati wa siasa. Na mimi nimekuja kuwauliza hapa, mnataka tufanye siasa ama tulete maendeleo? Nyinyi mnataka siasa ama maendeleo? Na basi kwa sababu serikali ni yenyu, mtoto ni wenyu hapa Uasin Gishu, nyinyi mnasema one term ama two term? Mko one term ama two term? Nataka kuona tufanye hivi, tuseme 10 bila breaks. Tutashikilia hapo, tutashikilia viongozi wetu. Unajua kuna kiongozi mmoja ambaye amepiga musicians wetu sana wa Central kwa sababu alisema atataka kuingia katika empowerment. Alafu akasema kuna kijana mmoja akasema hajasoma na akasema hawezi mpatia nafasi. Huyu engineer mnajua ile njia ametoka. Sasa niwaambie, huyu kama hata akiambiwa hajasoma amefanya kazi hajafanya? Sasa si hata amepita wale wamesoma zaidi wako na PhD. Hebu mpigieni makofi mazuri. Kwa hivyo watu waache madharau na wale watu ambao hawajasoma. Na huyu engineer niliona watu wengine wakicomplain wakati alipewa certificate na akaitwa engineer. Leo kwanza ni doctor. Oh sorry, doctor. Sasa ni daktari sio daktari. Ni engineer sio engineer. Mkarabati ama sio mkarabati? Si amefanya kazi mzuri? Na kama vile Betty amesema, nimeona kazi ile amefanya. Hajashikiliwa na serikali, ametafuta marafiki. Na sisi tuonyeshe hiyo njia ili tutafute marafiki, hata sisi tufanye project kama zile, na tukikuita kwanza wewe utakuwa rafiki number 1, ndio next empowerment akuje Murang'a na atushikilie. Hiyo ni sawa? Mimi nasema Mungu awabariki sana. We have only one government, we have one nation of Kenya, we love our country. Na saa zile tunaenda kufanya empowerment, wengine waache kusikia machungu na kuchochea wananchi. Hatuna nchi mbili, Kenya ni moja, na tumekuja wote hapa from different sections of this republic kusema tunashikilia William Samoei Ruto ashike kazi, afanye kazi, na sisi pale nyuma tushikilie wananchi. Mungu awabariki, asanteni sana.
Asante sana. Nataka niitishe, niko sawa. Achana na hiyo miti yako hiyo. Mkorino, kuja hapa. Utu Maraya. Araba Maraya, kuja utuwekee kawimbo. Mnajua huyu jamaa? Onge jiji?
Darius Mainga elected. Tuko na MCA Josephine Mwasia. Hawataongea, wacha niwajulishe. Honorable Daniel Musau elected. Honorable Darius Mainga elected. Honorable Josephine Mwasa nominated. Honorable Janet Kitunga nominated. Na labda kwa niaba yao huyu Mainga asema kitu, alafu tu hao wengine tafadhali mtaongea next time, ni kama wananchi wamechoka kidogo. Kwa niaba ya MCA sema kitu. Mimi nilikuwa pale kwako.
Thank you.
Na nashukuru sana.
Ile barabara inasonga ama inaendelea vizuri?
Inaendelea vizuri.
Si nilikuwa nikiwa tu deputy president nimekuwa kule kwa sema kitu mheshimiwa.
70% done. So on behalf of the MCAs of Makueni, through the president, the deputy president and all protocols observed, sisi tunashukuru sana, and the deputy president, we are very supportive to the president, na sisi tunakuomba president akikuja Mukuyuni pia umulete Mbooni, tunamngoja. Then final request, Bwana Deputy President, nimesikia shule mingi zimetangazwa zikakuwa national schools.
Yeah.
Pale kwangu Mbooni nangojea Kitondo Secondary uangalia maneno yake.
Which one?
Kitondo Secondary School.
Kitondo Secondary.
Yes sir.
Sawa. Thank you mheshimiwa. Dakika moja mheshimiwa, please.
Your Excellency, my name is Daniel Musau.
Yeah. Yeah.
Your Excellency, unajua mimi peke yangu Makueni yote mimi ndio nimechaguliwa na UDA.
Sawa, endelea. Oh, ndio umekazana hivyo?
Mimi peke yangu. Ndio nimekazana kwa sababu nimeona baba. Na nikiona baba ni mpaka nijitetee.
Endelea, endelea. Endelea, endelea.
Twashukuru sana Your Excellency, na nataka kuahidi zile vitu rais alitupromise wakati wa campaign zimeanza kufanywa. Your Excellency, nataka kushukuru Mheshimiwa Kawaya. Mheshimiwa Kawaya na nilikuwa naomba, alipromise a bridge, na nilikuwa nataka kwanza wewe ukuje kwa sababu kabla Yesu hajakuja kulitangulia mtu.
Joanna.
Nilikuwa naomba wewe ukuje. Ya mwisho, Your Excellency, pale Makueni kuwa nimechaguliwa peke yangu, niko na ma MCA wengine 24 ambao wanaunga serikali mkono.
Very good.
Naomba utupee appointment na hao wakuje ili zile ward zao nazo zipate maendeleo.
Excellent.
Nashukuru sana.
Well done mheshimiwa.
Tunaunga serikali mkono, asante.
Well mheshimiwa, well done.
Thank you. Kawaya
Wapi makofi ya huyo mheshimiwa jameni?
Mheshimiwa, tutafuata Kawaya tuambie appointment.
We, huyu Kawaya ashikanishe waya tukutane na mheshimiwa. Kawaya ashikanishe. Si ndio? Mimi nataka kumalizia, tuko na directors wawili hapa wamepewa kazi na rais. Hawa wataongea. Wapi Damaris Maweu? Ule tuliweka pale Kemri, sorry. Daktari Damaris Maweu ni msichana wa huku, unatoka Makueni. Makueni constituency. Si namna hiyo? Wapi nduru ya Damaris Maweu jameni? Huyu ni director Kenya Medical Research Institute, amepewa kazi na rais na ni daktari amesoma na ni msichana yenu. Si umpigie makofi jameni. Iko mwingine ule member wa Mary Mutinga ako wapi? Huyu mama ni member wa National Executive Committee ya UDA. Wapi nduru ya huyo mama jameni? Wapi nduru ya huyu mama? Wacha tu kwa sababu ya masaa. Huko ni nyumbani. Masaa ndio imeenda sana. Sema salamu tu, mpatie mic aseme salamu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwĩai nĩ mũseo na mavinda onthe.
Mainda othe. Ngai ni museo.
Your Excellency, nilikuwa naomba kiti hapa Mbooni na tuko katika boundary ya Mbooni na Kaiti.
Yeah.
Tulikuwa tunakutana na Mheshimiwa Terry hapa kwa hii soko. Nikiomba pande hii naambia watu wa Mbooni munipe kura, na wa pande hii nawaambia muangalie huyo mrembo mumpatie kura. Yangu ni kusema tafadhali watu wa Kaiti, ni mwenekeli tugaya, ni mwenekeli tugakenyu, ni mwono ndukaetete syindu ndia cia mwaitũ ona mwitu akathukuma kilabu ndale ainukisya inya liu ona ndale aikiethe suti tiw'o. Kwou ni mwi ati etha naona musumbi wi kitumi etawa Ruto.
Yeah.
President Ruto anajali kila mtu. Mnajua mimi nilikuwa ndiye steering ya Wiper. And as we speak now, mimi ni wa UDA damu. Na president akaniona akanipatia kazi, na hiyo kazi ndio ninafanya saa hii. Hata saa hii nilikuwa natoka huko, tulikuwa na kamiti ya watu wa West Pokot, tukamaliza na nikasema kwa maana my brother Deputy President is coming to my area, lazima nikuje nimwambie ile maneno matamu mazuri wamefanya na His Excellency the President. Ametuwekea hiyo ya Mbooni iko kwa katika budget na inaendelea.
Inaendelea, inaendelea.
So Nikasema anajali watu. Mumeona President Mungani anapelekea watu madaktari kwa nyumba. Mbaitu muyuka uthima wa musie. Mukaziwa nthakame pressure, mukaziwa sukali na muinewa ndawa na andu angu ona mekie uniform ba kwa umela banini tukuona ene ba uo asu. Ndia sia mumene. President anawaandikia nurses mpaka kwa nyumba zenu. President anatupatia SHA. Mumejiandikisha kwa SHA. Tafadhali ekaine mutabie mbaitu. Umbai siasa nthi na muyiyiandikithia na SHA. Pai kindu kinai githuku ta NHIF. Uneawa waandikithia mina mia itatu. Lakini SHA ukijiandikisha tu hivyo inaingia instant. Na mimi nimeona na nimeshuhudia. Tafadhali tushike our president mkono na our deputy president, and thank you so much, Your Excellency, for coming.
Thank you. Wapi makofi?
Thank you.
Wapi makofi ya Mary Mutinga? Wacha niulize mara ya mwisho, sababu sasa nataka tufunge mkutano. Hii kazi ya kusaidia na kusimama na wananchi tuendelee nayo, tusimame na wananchi huku mashinani, si ni kazi nzuri? So tutaendelea na hii kazi. Mimi nataka niwatakie kila la heri, na mwenye kutengeneza hii mkutano yote na hii vikundi ni huyu PS wetu Terry Mbaika. So nataka niulize huyu Terry Mbaika anatosha ama hatoshi? Terry Mbaika anatosha ama hatoshi? Anatosha. Aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Mtamshikilia? Mtasimama na yeye? Wacha nione nduru ya Terry Mbaika, Terry Mbaika, Terry Mbaika. Asanteni sana, Mungu awabariki. Nitarudi tena, nafikiri tutamalizia hapo na labda maombi. MC atatuambia vile tutamaliza mkutano, alafu tutafanya kikao kingine Mungu akitujalia. Thank you very much. God bless you.
Asante Mheshimiwa Naibu wa Rais. Makofi mazuri kwa Mheshimiwa Naibu wa Rais. Kwa ruhusa yako Mheshimiwa Naibu wa Rais, nimefahamishwa kuwa kuna tamaduni ya Kikamba ambayo kidogo ni sharti tuweze kuitii. Wimbo kidogo alafu ndio tutamatishe. Ama namna gani wananchi? Kuna msanii wetu pale Ndituni Yema. Tafadhali tumfuate kidogo pale nyuma studio, tupe kibao kwa mpigo kidogo. Viongozi wetu karibuni stage.
Sawa. Sawa.
Tuingie wote, tuingie wote katikati tucheze.
Shabiki nende nabika. Shabiki syakwa nende nabika. Nenu ningwona nota mubikie. Nenu ningwona nota mubikie. Nayuni asyanye mwambe mwibange. Nayuni asyanye mwambe mwibange. Ona masiata mwana mwana ndiye maina ndansi. Ona masiata mwana mwana ndiye maina ndansi.
Wapi shangwe na vigelegele?
Mato miwe ilange wa mashabiki kwache ya imato. Miwe ilange wa wakati nye ina nyene sana moto biasa tiki enge wa wakati nye ina nyene sana moto biasa tiki enge wa mashabiki. Wakati nye na kiponga tena tena kama sinukete. Wakati nye na kiponga tena tena kama sinukete. Na indi ndikuna waningo nolote sino wanetishi. Na indi ndikuna waningo nolote sino wanetishi. Neshimane yingi mwambo yingi mwambo. Neshimane yingi mwambo yingi mwambo. Kitutowe. Tikasembe town jiona keko.
Asante, tumruhusu Mheshimiwa Naibu wa Rais peke yake abaki ukumbini. Asante sana. Tumruhusu Mheshimiwa Naibu wa Rais peke.